Hayupo, ardhini hayupo. Yule ni mzee, mtu mzima. Mimi mwenyewe pia natakiwa nimheshimu. Mimi nipo Kigoma kwa sura mimba, yule baba namjua huko, namsikia yupo, sijui anaigiza sijui nini. Mbaba. Baada ya kaya afanye maisha anapambana na sisi. Sisi bado, wenzie sisi bado vijana. Yule tayari umri wake ushakwenda. Mimi nipo Kazura mimba, niko Mzumbe nasoma, niko Udi nasoma, namsikia, niko form 4, form 6 namsikia yeye baba.
Mpenzi bubu.
Namsikia huko. Sasa yeye baada ya kaya afanye vitu vya msingi, umri ushakwenda huko, atuachie sisi. Sisi ni wakati wetu vijana, digital platform ndo sisi. Ye ni mzee tayari. Anapambana na HARMONIZE wa mwaka 90. Yeye tunapambana, wewe unapambana na mtoto wa mwaka 90 akuposti. Wakati wewe ndio ilibidi tukupambane, wewe ndio umposti HARMONIZE. Yule mtoto mposti, sio ngano posti. Yule hana mwelekeo, hana mbele, hana nyuma. Nimwambie tu ndugu yangu, mziki ukishinda, anafanya biashara, aende Mwanza afanye biashara. Kuna biashara za samaki, biashara sio za sato, sio za afanye. Lakini huku mziki ukimshinda aache. Kuna kazi nyingi za kufanya. Huwezi kukaa una msipo unasimama, oh HARMONIZE kakufanya mabaya. Baba yako HARMONIZE, ndugu yako akufanya mazuri. Umezaliwa tumbo moja, unaubia wote. Au mmeshia damu, mmeshia chochote akufanya mazuri, akufanya mazuri kama nani? HARMONIZE hana ndugu. Ana ndugu kibao. Anatakiwa kuwasaidia, akusaidia wewe ni nani? Eti alikuwa ni posti, akuposti wewe ni nani? Nani yake wewe akuposti? Watoto wa kike ndio wanalilia kupostiwa.
Msemaji.
Wewe unalilia kupostiwa, utampa kitu gani? Yaani mwanaume unasimama mshipa, nataka aniposti, akikuposti utampa nini wewe?
Support.
Na HARMONIZE amefanya vizuri hakumposti, maana yake angeonekana anaharibu watoto wa watu wa kiume. Bora hakumposti, kwa sababu angemposti watu wangekuja kusema unamposti mtoto anakupa nini? Kwa sababu kwenye kuimba hatumuoni, kwenye kuigiza hatumuoni. Sasa unamposti unampa nini? Kwa hiyo nimwambie asing'ang'anie kupostiwa. Watoto wa kike ndio wananuna usipomposti. Huku ni posti haki yake. Unamposti anakufurahisha. Wewe unataka kupostiwa na nani? Mimi ndio maana sitaki hata mtu aniposti. Na posti kwenye ukurasa wangu. Sitaki mwanaume wa mtu aniposti.
Asijaga kulipisha.
Sitaki. Unang'ang'ania kuposti utampa nini mtu? Kwenye page yake anakuweka anakusifia pale. Yes, wasifu wa ndani, huyu ni fulani fulani. Wewe unasifiwa na mwanaume mwenzio, unataka akupe nini? Na wewe utampa nini? Kwa hiyo mimi nimwambie tu H Baba atafute vitu vya kufanya vya msingi. Ana misuli mizito, aende migodini kule akachimbe madini, apate hela, enjoy. Ukiwa na hela utatafutwa tu, utaonekana. Ukiwa na hela you don't need anything. Yaani ukiwa na hela hata ukiwa shimoni utaonekana yule ana hela. Hey.
Na kauli yake moja alisema kwamba HARMONIZE ajifunze kuishi na watu, hajui kuishi na watu, ndio maana watu wanamkimbia.
Nani anamkimbia HARMONIZE? Sasa wataka ajifunze kuishi na watu, kwa ishi na dunia nzima. Lazima awe selective. Mtu wote aliofanikiwa, mwangalie Steve Jobs. Watu wote waliofanikiwa walijua kuseparate watu. Lazima ujue kuwapunguza watu. Yaani mafanikio yanahitaji kupunguza watu. Huwezi kufanikiwa kwa umebeba lundo la watu hata siku moja. Nitafutie mtu alofanikiwa. Marehemu Reginald Mengi alifanikiwa baada ya kuwapunguza watu. Marehemu Ruge Mutahaba alifanikiwa baada ya kuwapunguza watu. Mshapata? Matajiri wote duniani unawajua wakubwa wakubwa walifanikiwa kuwapunguza watu. Manake kama unataka asiwapunguze watu, unataka asifanikiwe. Nimwambie HARMONIZE aendelee kupunguza watu. Ukiona huyu ana faida mpunguze. Sasa unakaa na mtu unaishinda naye mtu ajue hata kuandika proposal, unakaa naye nini? Bwana njoo na proposal tuandike.
H Baba hajui kuandika proposal.
Anajua hata proposal inaandikwaje? Proposal ni kitu gani kwanza? Nenda kamuulize proposal ina maana gani? Proposal. Akwambie definition ya proposal. Sasa utakaa na mtu ajue hata kuandika proposal kweli? Kizazi hiki cha digitali. Mimi nampongeza HARMONIZE. Hautakiwi kujifunza kuishi na watu, haitakiwi. Jifunze kuchagua watu.
Sio kuishi na watu.
Sio kujifunza kuishi na watu. Utaishi na watu wewe unaweza. Anaishi na watu ni nchi, nchi ndio inaishi na watu, sio binadamu ukaishi na watu. Kwa kwambia nani mtu anafanikiwa kuishi na watu? Hata siku moja nitafutie tajiri mmoja aliyofanikiwa kwa kuishi na watu. Ila wapo matajiri waliofanikiwa kuwapunguza watu. Mafanikio yanataka lazima udili kukubali kupunguzwa, kuwa selective. Yaani huyu atakuwa rafiki yangu, huyu sio. Huyu rafiki yangu, huyu sio. Ndio matajiri walifanikiwa, huyu atakuwa rafiki yangu. Huyu sio rafiki yangu. Huyu rafiki, yani lazima ujue kuselect. Na angesema asingopunguza asingofanya. Umeona akawapunguza mjumba anaoishi ule. Umeona mjumba anaishi kama ikulu. Sasa kampunguza muda mdogo tukapata mafanikio. Angempunguza muda mwingi.
Gharama gani pale?
Umeona nyumba kama zile ikulu zile. Mjumba ikulu ule. Wewe hujabahatika kuingia ndani. Sisi tulioingia ndani mule.
Tunaona tu picha.
Nyinyi mnaona picha, sisi tunaingia ndani mule. Ah, usichezee mdogo wangu.
Sawa, tumalizie basi maswali mawili ya mwisho. La kwanza, watu wengi wanasema na maoni mengi ya watu wanasema kwamba HARMONIZE anatakiwa atafute mameneja wengine.
Hapana. Hapana. Hakuna meneja mzuri kama Chopa na Jembe ni Jembe.
Na kuibia siri. Unaona, unamwona Chopa kamwili kake kale, unaweza kumchukulia poa, lakini Chopa ni mameneja sita wa HARMONIZE, wa Mwambino. Chopa ni mameneja sita wa Mwambino. Chopa anajua ku raise issue. Meneja anatakiwa ujue ku raise issue. Nisikilize, meneja anatakiwa ku raise issue. Meneja unatakiwa ku brand brand yako. Meneja unatakiwa ujue ku raise concept note. Meneja unatakiwa ujue kuandika proposal. Unatakiwa kuwa na ushawishi. Vyote sifa tano nazo Chopa hizo. Nitafutie meneja wa Mwambino mwenye sifa hizo tano. Hata ku raise issue tu. Tuache kwenye proposal, ku raise issue. Unajua issue una raise vipi? Unatengeneza thamani kwenye corporate, kwenye kampuni, kuona kuna kitu kwa msanii wako. Una raise issue. Umeshika tu hivi kinywaji, picha ya msanii wako imepiga afu imepita kinywaji Coca-Cola hivi pap. Coca-Cola wale wanahangaika, kwa nini Coca-Cola imepita haraka ikupita polepole? Pale ume raise issue. Ume raise issue, mjadala. Kwa nini Coca-Cola imepita mbio mbio? Atakuuliza, kwa nini umepita Coca-Cola moja? Tuingieni mkataba. Kesho nakuja clip Coca-Cola inapita taratibu. Ameingiza hela. Maana yake ame raise. Tafutie mameneja wale wanajua. Usinichoshe mimi.
Sarafina ni moja kati ya msanii wa kike ambaye anafanya vizuri sana.
Bora.
Bora.
Na Sarafina? Mimi? Simu nimeacha kwenye gari hiyo. Hiyo simu, ujue simu yangu mimi ni technical, nikiipiga najipiga. Ni hayupo ardhini hayupo. Yule ni mzee, mtu mzima. Mimi mwenyewe pia natakiwa nimheshimu. Mimi nipo Kigoma kwa sura mimba, yule baba namjua huko, namsikia yupo sijui anaigiza sijui anafanya nini. Mbaba. Baada ya kaya afanye maisha anapambana na sisi. Sisi bado, wenzee sisi bado vijana. Yule tayari umri wake ushakwenda. Mimi nipo Kazura mimba, niko Mzumbe nasoma, niko Udi nasoma, namsikia, niko form 4, form 6 namsikia yeye baba.
Mpenzi bubu.
Namsikia huko. Sasa yeye baada ya kaya afanye vitu vya msingi, umri ushakwenda huko, atuachie sisi. Sisi ni wakati wetu vijana, digital platform ndo sisi. Ye ni mzee tayari. Anapambana na HARMONIZE wa mwaka 90. Yeye tunapambana, wewe unapambana na mtoto wa mwaka 90 akuposti. Wakati wewe ndio ilibidi tukupambane, wewe ndio umposti HARMONIZE. Yule mtoto mposti, sio ngano posti. Yule hana mwelekeo, hana mbele, hana nyuma. Nimwambie tu ndugu yangu, mziki ukishinda, anafanya biashara, aende Mwanza afanye biashara. Kuna biashara za samaki, biashara sio za sato, sio za afanye. Lakini huku mziki ukimshinda aache. Kuna kazi nyingi za kufanya. Huwezi kukaa una msipo unasimama, oh HARMONIZE kakufanya mabaya. Baba yako HARMONIZE, ndugu yako akufanya mazuri. Umezaliwa tumbo moja, unaubia wote. Au mmeshia damu, mmeshia chochote akufanya mazuri, akufanya mazuri kama nani? HARMONIZE hana ndugu. Ana ndugu kibao. Anatakiwa kuwasaidia, akusaidia wewe ni nani? Eti alikuwa ni posti, akuposti wewe ni nani? Nani yake wewe akuposti?
Semaje?
Watoto wa kike ndio wanalilia kupostiwa. Wewe unalilia kupostiwa, utampa kitu gani? Yaani mwanaume unasimama mshipa, nataka aniposti, akikuposti utampa nini wewe?
Support.
Na HARMONIZE amefanya vizuri hakumposti, maana yake angeonekana anaharibu watoto wa watu wa kiume. Bora hakumposti, kwa sababu angemposti watu wangekuja kusema unamposti mtoto anakupa nini? Kwa sababu kwenye kuimba hatumuoni, kwenye kuigiza hatumuoni. Sasa unamposti unampa nini? Kwa hiyo nimwambie asing'ang'anie kupostiwa. Watoto wa kike ndio wananuna usipomposti. Huku ni posti haki yake. Unamposti anakufurahisha. Wewe unataka kupostiwa na nani? Mimi ndio maana sitaki hata mtu aniposti. Na posti kwenye ukurasa wangu. Sitaki mwanaume wa mtu aniposti.
Asijaga kulipisha.
Sitaki. Unang'ang'ania kuposti utampa nini mtu? Kwenye page yake anakuweka anakusifia pale. Yes, wasifu wa ndani, huyu ni fulani fulani. Wewe unasifiwa na mwanaume mwenzio unataka akupe nini?